Jambo la kwanza, naomba tukae vizuri.
The first thing, let us be well seated.
Nina message ya kanisa
I had a message for the church,
la Mungu duniani.
the church of God in the world.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Ninapozungumza kanisa, simaanishi tu the power of perfection.
As I speak of the church, I do not mean nguvu ya utimilifu.
Ninamaanisha popote palipo na kanisa na walipo watumishi wa Mungu walioitwa.
I mean wherever there is a church and where the servants of God are.
Nina ujumbe wa Mungu kwa ajili yao.
Servants of God who are called, I have a message of God for them.
Amina.
Amen.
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 Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Kuna nguvu kubwa
There is great power
ya kuzimu
from hell,
au ya falme za giza
the powers of darkness
zilizoachiliwa
that is released.
kuja kulipotosha kanisa la Mungu
Make the church of God perish
na kulitoa kwenye misingi halisi
and get it out from its real foundations
ya miongozo ya kimungu.
of divine leadership.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Niliomba sana, niko kwenye zamu yangu.
I really prayed. I'm on my point.
Niliomba
I really
Sana.
sana, lakini nimesikia ndani yangu nije nizungumze na kanisa la Mungu popote nilipo, lakini pia niongee na watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu popote
prayed. And I heard within me, let me speak to the church of God wherever place it is. And let me speak to the servants of God that are being called by God wherever place
Walipo.
walipo.
they are.
Sema amen.
Amina.
Say amen.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add your good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Nimewiwa kwa msisitizo mkubwa
I am persisted within me to speak to the servants of God.
niongee na watumishi wa Mungu na niwaambie jambo moja.
And let me tell you one thing.
Kila mtu aliyeitwa na Mungu, ambaye Mungu amejifunua kwake,
Everyone that is called by God, that God has revealed himself,
ashike sana, aishi sana kama vile alivyoitwa.
let them hold, let them live and the way they are called.
Warudi katika zamu yao, wasimame kama vile walivyoitwa, waongee kama vile walivyoitwa.
Romans on their duty, let them stand as the way they are called. Let them speak as the way they are called.
Itwa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Amina.
Na wale wasiosikia, yoyote yule, amen.
Those who do not hear, whoever that, amen.
Amina.
Mungu ana vyombo vingi, lakini yoyote asiyesikia hili, hichi kilichotumwa kuzimu kitampata, na kikishampata
God has a lot of vessels, but whoever that has not heard this, that which is sent from hell will capture them. And after it captures them,
mtasikia mambo ya ajabu yanayotisha.
you will hear mysterious things that threaten.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Mtasikia mambo
You will hear
Ya ajabu.
ya ajabu yanayotisha.
mysterious things
Number 1, mtawasikia watumishi msiowategemea wakizungumza mambo yasiyofanana na Mungu.
that threatens. Cha kwanza. You will hear servants of God that you never expected of speaking of things that do not align to God alone.
Hatuna comedy kanisani, wala hatuna huduma ya comedian kanisani, ila muonapo wewe jua tayari ameshakamatwa.
We have no comedy in church. And we have no comedy ministry. But when you see this, know that they are captured already.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amina.
Biblia inasema hivi, kila mtu aende kama alivyoitwa.
Scripture says, let everyone walk as they are called.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Amen.
Lakini pia Biblia inasema kwa habari ya watoto wa Mungu wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
But also scripture says, concerning the children of those who are led by the Spirit of God, those are the children of God.
Amina.
Kwa hiyo haijalishi unaamini vipi dini yako, unaamini vipi akili yako, hiyo haibadilishi ukweli kwamba anayehesabika katika Kristo na katika ukamilifu wa Mungu ni yule tu anayeongozwa na huyo Mungu.
So it doesn't matter how you believe on your religion, how you believe in your intelligence. That does not change the truth. That who is counted in Christ Jesus and at the perfection of God is the one who is led by this God.
Amen.
Tofauti na hapo, Mungu hayupo.
Different apart from that, God is not there.
Na message au agenda kuu ya kuzimu ni kuwatoa watu kwenye mashindano halisi.
And the great agenda from hell is to take people from the real competition.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amina.
Ikumbuke kwamba hakuna kanisa bila Mungu, hakuna nabii bila Mungu, hakuna mtume bila Mungu.
Let it be remembered that there is no church without God. There is no prophet without God. There is no apostle without God.
Haijalishi umeitwa kama mtume, kama nabii, kama mchungaji, kama mwalimu, iwe leo iwe kesho, una miaka mingapi kwenye huduma, una kola gani, hiyo haisaidii kama Mungu hakuongozi.
Doesn't matter if you're called as an apostle or prophet, as a pastor, as a teacher, whether today, whether tomorrow, how many years you have in ministry, what color you have, that has not helped if God is not leading you. Glory to God.
Jina la Yesu litubariki sana.
May the Lord be
Amina.
Hakuna usalama.
great. There is no safeness.
Usalama wa mpakwa mafuta ni kuongozwa na Mungu.
The safeness of the anointed one is to be led by God.
Mpe Yesu makofi kama tuko pamoja.
Praise Jesus if we are together.
Glory to Jesus.
Usalama wa mtu aliyeitwa na Mungu ni kuongozwa na huyo Mungu.
The safeness of the person called by God to be led by that God.
Kwa hiyo vyombo vya Mungu vipo.
So, the vessels of God are there.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
La sivyo nisingeona nilicho kiona.
Apart from that, I could not see what I saw.
Mpe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Niko kwenye zamu na nimefanikiwa kuona siri zao, na niwatumie message walipo.
I am on my post. And I've succeeded to see their secret. And let me send them a message
Ndio.
Huyu wa hii madhabahu hatapatikana.
wherever. The word of this altar won't be full.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hey!
Huyu ni zao la Mungu.
This one is the fruit of God.
Ndio.
Huyu ameanza na Mungu,
This one has begun with God,
Ndio.
atamaliza na Mungu.
and he will finish it with God.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious.
Glory to Jesus.
Huyu hatabadilishwa
He won't be
Ndio.
na agenda yoyote.
changed by any agenda.
Ndio.
Wakija kwa sura yoyote,
God with any way.
Ndio.
watarudi kwa njia saba,
I will get back the same way.
Ndio.
watatuacha kwenye mwito wetu.
Hey,
Haleluya!
Glory to Jesus. Glory, glory to Jesus.
hey, glory to God.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nisaidie.
Shetani anajua kwamba unajua dhambi ni mbaya.
The devil knows that you know sin is bad.
Ndio.
Wameenda kwenye eneo la uhalisia.
They have gone to your reality.
Yesu akupe neema.
May Jesus and grace.
Amina.
Yesu akupe neema.
May Jesus and grace you.
I receive.
Wanaopenda mwongozo wa Mungu na huduma ya kimungu, hebu simama sehemu ulipo.
Those who love divine direction and divine, stand wherever you are.
Nataka tumsemeshe Mungu, tuombe neema.
I want us to speak unto God. Let us pray of God's grace.
Glory to Jesus.
Simama tu. Kama unataka manabii, siwezi kuwa nabii mwenyewe, mitume mwenyewe, mwalimu mwenyewe, wako wengi.
Just be on your feet. If you love and you want prophet, I cannot be prophet alone. I cannot be a teacher alone.
Nataka tu tuseme na madhabahu.
I want us to altar, raise your hands forward.
Nyosha mikono huko mbele. Nyosha mikono huko mbele. Nataka tuombe kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Stretch your hands forward. I want us to pray for the purpose of God.
Watumishi wa Mungu ni vyombo vya Mungu, vimebeba vitu vingi kwa ajili yetu, vimebeba hatima yetu, vimebeba kesho ya kanisa.
Servants of God are the vessels of God. They have carried a lot of things for us. They have carried our day. They have carried the tomorrow of church.
Ndio.
Glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu.
Jesus.
Nyosha mikono huko mbele, sema Bwana Yesu,
Stretch your hands forward and say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
bado nina njaa, bado nina kiu
Father, I'm zealous.
bado nina kiu
I'm still thirsty
ya kuongozwa na wewe,
ya kuongozwa na wewe,
to be led by you.
ya kuongozwa na wewe
ya kuongozwa na wewe
Be led by you
kupitia watumishi wako.
kupitia watumishi wako.
through your servant.
Ninaomba rehema
I ask of your mercy
Ninaomba neema
kwa ajili ya utumishi
for the servant,
kwa ajili ya utumishi
huu
this servant,
huu ulio mahali
ulio mahali hapa,
that
hapa,
na kwa ajili ya utumishi wako
and for your servant
kwa ajili ya utumishi wako popote
popote duniani,
wherever place in the world.
duniani,
kwa damu ya Yesu,
For the blood of Jesus,
kwa damu ya Yesu
isiwepo kitu chochote
let there be nothing
isiwepo kitu chochote
kitakachofaulu
that will succeed
kitakachofaulu
kuwabadilisha nia
to transform their
kubadilisha nia
na kuwatoa kwenye kusudi.
will and set them out of
na kuwatoa kwenye kusudi.
Yesu,
oh Jesus,
Oh, Yesu,
zao lako
your fruit
zao lako
ni zao la damu
is the fruit of
ni zao la
ya Yesu.
oh Jesus.
oh, Yesu, zao
Zao lako ni zao la msalaba.
Your fruit is the fruit of the cross.
lako ni zao la msalaba.
Zao lako ni zao la msalaba.
Zao lako ni zao la msalaba.
Your fruit is the fruit of the cross.
Sikia maombi yangu,
Sikia maombi
Hear my prayer.
ni mapenzi yako
yangu, ni mapenzi yako,
It is your will
niongozwe na wewe,
niongozwe na wewe,
for I to be led by you, for me to be led
niongozwe na nguvu zako,
niongozwe na nguvu zako,
by your power, for me to be led by
niongozwe na busara zako.
niongozwe na busara zako.
Ufalme wako
your kingdom.
Ufalme wako
uje juu yetu,
Come upon us.
uje juu yetu,
uje juu ya watumishi,
Come upon the servant.
uje juu ya watumishi,
utawale juu ya kanisa.
Let it rain over the
utawale juu ya kanisa.
Mapenzi yako
your will.
Mapenzi yako
yatawale
Let your will
yatawale
kwa mitume,
reign unto
kwa mitume,
kwa manabii,
apostles, unto
kwa manabii,
kwa wachungaji,
prophets, unto
kwa wachungaji,
kwa walimu,
pastors, unto teachers,
kwa walimu, na sio matakwa
na sio matakwa yao.
and not their will.
yao.
Yesu,
Oh, Jesus,
Yesu, heshima
heshima yetu,
let your
yetu, nguvu
nguvu zetu
power,
zetu
ni katika Mapenzi yako,
In our
Ni katika mapenzi
ni
power is in your will.
yako,
katika mapenzi yako.
Our strength is in your
ni katika mapenzi yako.
Wape neema
will. And grace them
Wape neema, wape
katika mapenzi yako, wala
in your will.
mapenzi yako,
sio kwenye desturi, wala sio kwenye dini.
And not in custom, and not in
wala sio mwenye
Yesu,
religion.
Yesu,
Jesus.
wape neema,
And grace them.
wape neema,
wasimame,
Let them stand.
wasimame,
waendelee
Let them
waendelee
kama ulivyowaita
move as you have called.
kama ulivyowaita
kwa damu ya Yesu.
By the blood of
damu ya
Pigia Yesu makofi.
Make a glorious clap for Jesus.
Clap for Jesus. Glory to Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.